Asante, naitwa Morris Makoi, ni mwenyekiti wa HALMASHAURI ya Moshi. Leo nilikuwa nimealikwa hapa kama mgeni rasmi kwenye hili tukio la kutoa shukrani na kuwapongeza walimu wa shule za msingi wa kata Arusha Chini ambao shule zao zimefaulisha kwa kiwango cha zaidi ya asilimia 78 na wengine mpaka asilimia 100, na vile vile kuwatia moyo walimu wa shule za sekondari ambao pia shule zao hazikufanya vizuri. Kwa hiyo tumekuwa hapa tukijadiliana pamoja na wadau wa elimu kwa maana ya taasisi moja ambayo inaitwa FTK Kilimanjaro ambao pia wanashirikiana na wadau wakubwa wa maendeleo katika kata Arusha Chini ambao ni TPC, na tumejadiliana mengi hususan kwenye kuimarisha miundombinu ya elimu. Umeona TPC wamesema watatusaidia kujenga bweni la zaidi ya milioni 100 na kitu. Wamesema wameongeza milioni 60 kwenye ukarabati wa madarasa ya shule ambazo walikuwa wanaendelea kukarabati, lakini mwishoni wamesema kwenye bajeti inayokuja watatuunga mkono kwenye ujenzi mpya wa shule ya sekondari ambayo tunataka kujenga Mikocheni, kwa maana ya HALMASHAURI ya Moshi nataka kujenga kwa kushirikiana na wananchi wa kawaida bila kusubiri fedha za serikali kuu, kutokana na uhaba wa shule na mateso ambao watoto wanapata kutembea kilomita 34, yani 17 kwenda shuleni na 17 kurudi kutafuta elimu. Lakini umeona pia tumeweza kuwa na harambee ya kawaida ambayo watu wamekubali kwa watachangia wengine 20,000, wengine 10,000, wengine ngapi, at least kuhakikisha kwamba hiyo harambee shule inapatikana. Lakini pia nimepata nafasi ya kuzungumza na mwakilishi wa mkurugenzi wa kiwanda cha TPC kuhusiana na changamoto ya barabara katika kata za Mabogini, katika kata ya Arusha Chini yenyewe hii na katika kata ya Kahe Magharibi, ambapo tumeweza kukubaliana kwamba wao watakwenda kukaa kwenye bodi yao waone kama wanaweza kutusaidia malori pamoja na excavator kwa ajili ya kuchimba moram, ambao sisi kwenye mitambo ile kama halmashauri tutaweka mafuta, kwa hiyo tutaweza kupata kifusi kingi na kwa wakati tuweze kuziba mashimo ambayo yamesababishwa na mvua nyingi zinazoendelea kunyesha katika barabara zetu za kata zote ambazo nimetaja, na kuwezesha wananchi sasa kuendelea kutumia barabara katika hali ya usalama na kuepuka ajali ambazo zinaweza kujitokeza.
Mbili tu, maana najua ni hata nne, tano basi.
Haya, jina langu naitwa Leonard Waziri.
Haya, tano.
Mimi ni diwani wa kata Arusha Chini almaarufu TPC kwa maana ya hapa tulipo. Leo kimsingi tumekuwa na tukio moja ambalo ni mwendelezo wa matukio ambayo tumekuwa tunafanya miaka takriban mitatu tangu nimekuwa madarakani. Kimsingi kila mwaka tunakutana kwa ajili ya kukutana na walimu wote wa shule za msingi na sekondari. Lengo ni kufanya tathmini ya tulichofanya mwaka huu, lakini pia kuweka malengo ya nini tunataka tufanye kwa mwaka unaokuja. Katika kipindi cha miaka yote tunaona tunalazima tukiri malengo tuliyojiwekea tangu mwaka jana kwa kiasi fulani yamekuwa na matokeo chanya. Hata hivyo bado kuna mazingira ambayo tunafikiri tufanye hiki na kile. Na zaidi sana tumekuwa na jambo la ziada kwa maana ya mwaka huu ambayo tumeboresha ni kwamba tunao wadau wa maendeleo kwa maana ya FT Kilimanjaro kwa maana ya ile kama shirika, lakini pia TPC. Wadau hao wamekuwa na tusapoti kwa mwaka wa fedha 2022/23 wametusapoti pesa zaidi ya milioni 380 zaidi, karibu milioni 400 hivi ambazo zimekuja kwenye maendeleo, lakini kihistoria hatujawahi kusema asante. Kwa leo tumekutana pamoja na mambo mengine kuambia hao wenzetu wa TPC kwamba asante kama neno la kushukuru la kawaida la kibinadamu, na tafsiri yangu neno asante maana yake naomba tena, na kama ambavyo umesikia ndugu mwandishi kwamba wamekubali kwamba wataendelea kusapoti, na mpango mkubwa tulionao kwa sasa ni kuona tunafuta sifuri na matokeo ya kidato cha nne, matokeo ya nne kwa maana ya division 4. Na tufute ni ili tufanyeje? Ni kwamba lazima tujenge shule ya sekondari ukanda wa chini kwa maana ya Mikocheni, na tayari unaona watu wameanza kusapoti kwamba wanasapoti. Mimi mwenyewe nimtatoa angalau kwa kuanzia shilingi milioni 2, wananchi wapo tayari kutoa kupitia viongozi wao wameahidi hapa, lakini wenzetu wa TPC kwa maana ya kiongozi wao atasapoti bilioni 1, mwenyekiti wa halmashauri milioni 1, na wadau wengine wataendelea kusapoti wanavyoweza. Kwa hiyo tunafikiri katika hili ndani ya mwezi huu wa pili tunaweza tukawa tumeanza kuchimba msingi ili kuonekana kwa kuonyesha kwamba hawa watoto wanatoka ukanda wa chini wanaweza wakaanza kusoma ili kuondoa matokeo hafifu yanayosababishwa na umbali wa shule ya sekondari TPC na shule ya sekondari Langasani. Kwa hiyo kifupi tumekutana kwa hilo, na kama ulivyoona tumejaribu kushirikisha wachungaji, walimu, viongozi wa chama chetu cha Mapinduzi, na tumekuwa na wageni angalau takribani 200 ambao ratiba yetu kama ulivyoona ilianza na maji ya kunywa kidogo na kachakula kidogo kuweka vizuri afya yetu ya matumbo.
Weruweru walikuwa wanapangiwa TPC sekondari.
Tukashirikiana na halmashauri kujenga shule ya Chewe, na sasa hivi wanafunzi hawa hawatembei tena ule umbali mrefu kuja kilomita 25 kufuata elimu eneo la TPC. Tumebakia na eneo moja la Mikocheni, Chemchemi. Chemchemi ina darasa unalikuta lina wanafunzi 111. Wanafaulu watoto 90. Kama tulivyoambia takwimu hapa, watoto 10 ndio wana baiskeli, wengine wanahangaika. Hawa ndio sehemu mojawapo tunawafanya wanafeli, si kwamba hawana akili. Mtoto anafika shuleni amechoka, uwezo wa kushika masomo unakuwa ni mdogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono jitihada zinazofanywa kuijenga shule nyingine ya sekondari ya Mikocheni. Na mheshimiwa, kwa kuwa nilikuwa kwenye mkutano wa bodi na nilikuwa kwenye mkutano wa mwaka wa wenye wamiliki wa FTK mchana huu wakati nakuja hapa, na sisi bajeti yetu tumeshaipitisha, na mnaona tukaelekeza kwamba shida ilikuwa upande wa TPC sekondari, tumeziweka fedha hizo, lakini tumetenga fedha kwa ajili ya kuimalizia ukarabati shule ya msingi Kiyungi ambayo na yenyewe tulikarabati kwa milioni 59, bado kunahitajika milioni 60 tena tumalizie majengo yaliyoko. Lakini kama hiyo haitoshi, na bahati mbaya leo hii siwaoni mashehe hapa, tulikuwa na mpango na hili tunaiomba Mheshimiwa Mwenyekiti utuunge mkono. Tutawaomba sana viongozi wa dini ya Kiislamu, mashehe, watusaidie, waturidhie, tuhamishe ule msikiti wa kihistoria ulioko pale Kiyungi shule ya msingi. Tuko tayari kujenga msikiti mwingine eneo jingine lililoko karibu na waumini, ili ule msikiti pale uondoke, tuweze kuongeza eneo kwa ajili ya shule ya msingi Kiyungi. Haya yote mwenyekiti ni maendeleo kwenye eneo letu la Arusha-Chini. Kwa hiyo tukiliweza hili na tukakubaliana, basi utajengwa msikiti mwingine ili ule pale tuweze kuuvunja, ili sasa kama halmashauri na wadau wengine tukakubaliana, shule ya msingi ya Kiyungi ina zaidi ya wanafunzi 650, lakini madarasa yake hayatoshi. Tukiongezea eneo pale, huenda tukaamua kujenga hata kama itakuwa ni eneo la ghorofa, tuongezee eneo jingine tuweze kupata nafasi ya watoto wale kuweza kusoma kwenye eneo lililo tulivu zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hii haitoshi, kupitia uongozi wa Mheshimiwa diwani wetu na walimu wetu na uongozi wa ODC Arusha-Chini, wametuomba kupitia halmashauri tuongezee eneo shule ya msingi Kiyungi mpya. Mheshimiwa, ni aibu kuweza kuwakuta kuna watoto wetu wanasoma wanafanya mitihani wamekaa chini, na hapa tumeenda kuwakuta wako Kiyungi mpya. Kwa hiyo tunaenda kuongezea eneo shule ya msingi Kiyungi mpya kwa mwaka huu. Tunafanya makubaliano na halmashauri ili tuongeze eneo, madarasa yaweze kujengwa ili watoto wetu wasiendelee kukaa chini tena. Kwa hiyo kama haya tunayafanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, deni letu kwa upande wa walimu tunataka ufaulu wa watoto. Deni letu kwa upande wa walimu, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, hata wewe kule unakotoka kuna shule zingine za kata hazina umeme, hazina maji, lakini shule zetu zina umeme, zina maji na bado matokeo hayawi ya kuridhisha. Tukijenga shule ya sekondari Mikocheni, tutawapunguzia wale watoto waliokuwa wakitembea umbali mrefu, wanaweza na wao wakawa wanatoka umbali jirani na nyumbani, na wao uwezo wao wa kufaulu utaongezeka. Kama leo tunawaona walioko Katanini, matokeo ya Katanini na yenyewe sio mabaya kama ambavyo watoto wangetembea umbali mrefu. Kwa hiyo sasa, Mheshimiwa Diwani, pamoja na haya yote yaliyosemwa na mpango ulionao wa kuanza kujenga sekondari sasa hivi, na kwa kuwa sisi tayari resources tumeziallocate kwenda kwenye hizi shule nyingine, tunakuahidi kwamba bajeti yetu itakayoanza kujadiliwa mwezi wa 5 na mwezi wa 6 tutaweka bajeti kwa ajili ya kuweza kusupport hizi jitihada za kujenga shule nyingine ya Mikocheni. Kwa Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaomba hii bajeti tuwe na kwenda nayo kwenye maeneo ambayo tumeshayaelekeza na ahadi tumeshaziweka, lakini bajeti inayokuja tutaweka pia bajeti yetu kwa ajili ya kuweza kusaidia majengo kadhaa, sio tu la utawala. Huenda tunaweza kuongeza na madarasa mengine ili shule ya Mikocheni iweze kukamilika na kuanza kufanya kazi mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo waheshimiwa walimu wangu, nilikuwa napenda kuwaomba sekondari, matokeo tunayoyapata sio ya kuridhisha hata kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa yako, na nafikiri hii mnalifahamu, shule ya kwanza katika halmashauri kuwa na laboratory ya kompyuta ni Langasani. Wanakuwa na computer lab, watoto wanafundishwa computer science moja kwa moja, ni Langasani hapa. Lakini bado, na nilikuwa nakuomba mratibu pamoja na walimu, hebu tukakae tufanye analysis, eneo gani tukiligusa litupe matokeo makubwa zaidi. Huenda tunaongelea masuala ya lunch program, tunaongelea masuala ya usafiri wakati ule wa wanafunzi, tunaongelea masuala ya upungufu wa walimu, tunaongelea masuala, hebu tuambieni jambo lipi tukiligusa lile mara moja litatupa matokeo chanya tunayoyatarajia. Kwa hiyo hili tunaliomba niliache kama challenge kwa mratibu wetu wa kata pamoja na walimu. Na hili ni moja kati ya azimio ya kwenye FTK leo kwamba mtuambie ni wapi tupaguse, nini tufanye ili sasa tunataka kuanza kuona. Ndugu zangu, hamzioni kwamba kuna shule za kata zinashika nafasi ya kwanza kitaifa? Hamzioni shule za kata zinashika nafasi ya kwanza kimkoa? Hamzioni kuna shule za kata zinashika nafasi ya kwanza kiwilaya? Walimu wamesoma vyuo vile vile waliosoma walimu wengine, na watoto hao wametoka shule za msingi hizo hizo walizosoma wengine. Kwa hiyo jitihada yetu tunaanza kuboresha kuanzia madarasa ya awali, walimu muweze kutoa watoto bora, ili wakienda darasa la kwanza tukapate watoto walio bora, na hapo shule ya msingi hiyo na watoto walio bora, tukienda upande wa sekondari tuweze kupata watoto walio bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na jambo ambalo nilikuwa naomba utaondoka nalo, na lenyewe ni kwamba tumezishukuru jitihada za serikali kuweza kuziweka baadhi ya shule katika halmashauri kuwa English Medium School. Tumeliona tangazo manispaa wametangaza shule ya JK Nyerere kuwa ni ya English Medium School. Na sisi hapa Arusha Chini, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatamani tuwe na English Medium School. Na sio kwamba haiwezekani, inawezekana. Mfano shule yetu ya Arusha-Chini imeongezewa madarasa yaliyokuwa ya Dr. Omar yale, kuna madarasa hapo ya ziada. Lakini pia shule ya Langasani ina madarasa ya ziada na wanafunzi wamepungua. Upo uwezekano tukaichukua shule yetu ya Langasani kuwa English Medium School, na sisi tuko tayari kushirikiana kwa maana ya kuboresha mitaala na kuboresha idadi, kuongeza idadi ya walimu kama itahitajika, ama kuwapeleka walimu wetu wakaweza kufundisha mitaala ya English Medium School. Kwa hiyo kama itawezekana, Mheshimiwa Mwenyekiti, basi kama kutakuwa kuna shule ya kwanza ya English Medium School, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sisi upande wa Arusha Chini tuko tayari kuianzisha shule hiyo na kuisapoti kwa nguvu zote. Baada ya kuyasema hayo, napenda niwashukuru sana walimu, kazi nzuri mnaifanya, tunaithamini kazi yenu na bado tutaendelea kuwasapoti kwa jitihada mnazozifanya. Mheshimiwa, kama nilivyosema kwamba bajeti yetu tunaanza mwezi wa 5, tutalijadili kwa kina swala la ujenzi wa shule mpya. Huenda mnakuwa mmeanza, huenda madarasa mawili au matatu, Na sisi tutaweka nguvu yetu hapa. Na mimi kama mimi nikiwa kama mwenyekiti wa FTK, yani nje ya FTK, Mheshimiwa diwani, nitaweka milioni 1 ya kwangu hapa.